Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo. Kama huja subscribe fanya hivyo hivi sasa ili usipitwe na kila kitu na kila kinachotrendi kwenye mitandao ya kijamii utakikuta hapa, kama tume subscribe YouTube channel yetu. Bwana kubwa, tupo uwanja wa Benjamin William Mkapa Lupaso hapa, ambapo hii leo mnyama Simba Sports Club atatangaza kikosi chake kipya kwa msimu 2025-26 na wachezaji kadha wa kadha wakitarajiwa kuonekana hii leo kwa maana ya usajili mpya, ambapo bila shaka mashabiki wa Simba wakiwa wana hamu kweli kweli ya kushuhudia kikosi hiko cha msimu. Lakini hapa ninakuletea picha takriban 25 picha ambazo kutoka hapa hapa uwanjani kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiingia hapa, namna walivyopendeza. Kwa hizi ni miongoni mwa picha bora kwelikweli na hizi ni picha 25 picha. Miongoni mwa picha hizo utawaona mashabiki wa Simba wakiwa na familia zao, utawaona mashabiki wa Simba wakiwa wamevaa vinyago, lakini pia utaona mashabiki wa soka wa Simba wakiwa ndani ya uwanja na mabango yao na nje ya uwanja. Hii yote ni kuashiria kwamba mnyama Simba Sports Club anakwenda sasa kuuzindua msimu mpya na kutangaza kikosi cha Simba. Tunafahamu Simba watakuwa na mechi ya kirafiki hii leo dhidi ya Gor Mahia. Mchezo huu wa kirafiki unatarajiwa kupigwa ili kuonyesha kikosi kipya cha Simba ambacho kimesajiliwa msimu huu, na bila shaka miongoni mwa wachezaji ambao Simba Sports Club watambulisha ni pamoja na Vedastus Masinde miongoni mwa wachezaji hao, lakini wapo wengi kwelikweli, na burudani ikitarajiwa kutolewa na wasanii kadha wa kadha akiwemo Tunda Mani na Mbosso Khan, bila kumsahau Joh Makini. Hawa wote ni watu ambao watanogesha Simba Day siku hii ya leo, na hakika siku imependeza kweli kweli, na mgeni rasmi katika siku hii ya leo basi si mwingine ni Waziri wa Maji Juma Aweso. Yeye ndiye mgeni rasmi wa Simba Day ya msimu huu 2025-26, na kipute kitapigwa baina ya Simba Sports Club dhidi ya Gor Mahia, mchezo wa kirafiki kama nilivyokuambia hapo awali. Mchezo huo utatumika kuwatambulisha nyota wake kadha wa kadha ambao wamesajiliwa msimu huu, na unaweza tu ukaona ni kwa kiasi gani wanasimba walivyoweza kuwa wamependeza na vazi zao za nyekundu na nyeupe, na hii yote ni kuashiria kwamba huu ni msimu ulio bora kwelikweli kwa wanasimba wote, lakini ni msimu ambao pengine Simba sasa wanaweza kurudisha ufalme wao kwa maana ya vikombe. Simba Sports Club wamemisi vikombe takriban misimu minne mfululizo. Simba wamepoteza mbele ya Young Africans, na pengine safari hii ikawa ndo safari yao ya kuanza matumaini mapya. Lakini kumbuka tu uongozi wa Simba nao umebadilika. Magori Clatous Magori akiwa ndo mwenyekiti sasa wa bodi ya Simba, bodi ambayo inawahusisha upande wa wadhamini. Na kumbuka Simba Sports Club pia wajumbe wa bodi hiyo ni Barbara ambaye naye amefanya makubwa katika msimu wake wa kwanza wakati huo kabla haja Senzo Mbatha Mazingisa South Africa. Huyu Barbara basi Gonzalez alikuwa anachukua nafasi na ameweza kufanya vizuri kwelikweli na kuifikisha Simba sehemu kubwa tu. Hivyo ni miongoni mwa benchi jipya la upande wa wadhamini kwa maana wakurugenzi, benchi bodi ya wakurugenzi, bodi ya Simba. Lakini Murtaza Mangungu yeye ni mwenyeji katika cheo chake cha mwenyekiti, hakuna mabadiliko yoyote.
Na hivyo tunaamini kwamba Simba Sports Club kama msimu uliomalizika walifanikiwa kuingia hatua ya fainali, basi huenda msimu huu ukawa msimu wao, pengine hata kuchukua kombe la Afrika kama ndoto za mwekezaji ama rais wa heshima wa timu hiyo Mohamed Dewji akiwa amekuwa akiiota mara kwa mara. Na tupia komenti yako hapo chini, ila usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti ili tuambie tu unazungumziaje Simba hii ya msimu huu kwa kikosi hiki kilichopo hivi sasa, lakini pia tuambie unauonaje mtoko wa leo wa Simba Sports Club kwa baadhi ya picha hizi 25 ambazo tumekuandalia zikionyesha furaha za mashabiki wakiwa ndani ya uwanja na nje ya uwanja wakiwa wanaingia. Na pengine una lolote la kusema, tupia komenti yako hapo. Hii ni Fumo 255, ila tu usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti, maana ukisubscribe YouTube channel yetu utakuwa hupitwi na kila kinacho trend kinachohusiana na michezo. Utakuwa unaweza kukipata na kukufikia kwa wakati kabisa na uhakika. Kumbuka baada ya leo siku mbili zijazo itakuwa ni Wananchi Day. Young Africans nao watakuwa pale pale katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Wananchi Day. Na pia kwa kukukumbusha tu ni kwamba baada ya Wananchi Day tutakaa siku chache sana, takriban siku 3 hivi ama 4, itakuja kuwa pigwa mbungi baina ya Simba na Young Africans, kwa maana ni mchezo sasa utakuwa ni wa ngao ya jamii, na hapo utakuwa ni ufunguzi rasmi wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo tutaishuhudia Coastal Union ya Tanga pale Mkwakwani, lakini tutashuhudia KMC pale Mwenge, timu ambazo zitafungua kurasa wa pazia la ligi kuu. Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.